Tukianza na uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba Sports Club yatenga mamilioni kumrudisha Tambwe. Mwenyewe afunguka kila kitu, Yanga yashtukia mchezo yajipanga. Kiungo Yanga apoteza fahamu uwanjani huko Tanga. Manchester United noma, Chelsea yaua. Simba yaichinja Ruvu, lakini Suarez 1, Madrid yatulizwa 2-1. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion Jumatatu ya leo, ukurasa wa pili umeandika Cannavaro aitaka timu ya Okwi CAF. Ni nahodha mkuu na beki kisiki wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro amesema wanataka kukutana na Etoile du Sahel ya Misri katika kombe la shirikisho linalotarajiwa na shirikisho la soka linaloratibiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Kopunovic beba Okwi Simba Sports Club. Ni kocha mkuu wa Simba Mserbia Goran Kopunovic ametamka kuwa kiungo wake mshambuliaji Mganda Emmanuel Okwi ndiye mchezaji wa kutegemewa kwenye kikosi chake kutokana na mchango mkubwa anaotoa kwenye timu. Ngasa augua kimiujiza huko Tanga. Ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Mrisho Ngasa ameshindwa kucheza mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Mgambo Shooting kutokana na kupata majeraha ya nyama za paja ghafla, ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo huo. Na ukurasa wa tatu umeandika Simba yatenga mamilioni. Ni hii sasa kali, siku chache baada ya mshambuliaji wa Yanga Mrundi Hamisi Tambwe kuanza kuonyesha makali yake ya kuzifumania nyavu, uongozi wa Simba ambao ulimfungashia virago nyota huyo mwishoni mwa mwaka jana unadaiwa kuwa umeanza mkakati wa kuhakikisha unamrudisha katika kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema kiungo Yanga apoteza fahamu uwanjani. Ni furaha ya wachezaji wa Yanga juu ya ushindi wao dhidi ya Mgambo JKT ilizimika ghafla baada ya kiungo mkabaji wa timu hiyo Saidi Juma Makapu kuanguka na kuzimia akiwa uwanjani. Pluijm asema Yanga ndiyo timu bora kwa sasa Tanzania. Ni baada ya kuibanjua Mgambo JKT mabao 2-0. Kocha mkuu wa Yanga Mdachi Hans van der Pluijm amefunguka kuwa Yanga ndiyo timu bora kwa sasa kutokana na matokeo mazuri wanayoyapata. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Suarez 1, Madrid yatuliza 2-1. Habari hii inatoka huko Barcelona, Hispania, ikisema Luis Suarez jana alikuwa star wa mchezo baada ya kuiwezesha timu yake ya Barcelona kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Real Madrid katika ligi kuu ya Hispania La Liga kwenye uwanja wa Camp Nou. Chelsea yaua haikamatiki Premier. Ni Chelsea imeendeleza kasi yake ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England Premier kwa nguvu hiyo ni baada ya kutoa kipigo cha mabao 3-2 kwa Hull City katika mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa The Kingston Communications hapo jana. Manchester United noma sana ya igonga Liverpool. Ni Manchester United jana imeshinda mchezo wa 4 mfululizo katika ligi kuu England baada ya kuifunga Liverpool mabao 2-1 kwenye uwanja wa Anfield. Hili ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika mikataba ya Owino Ndemla ya futwa Yanga, Chelsea ya komaa kileleni, Manchester United weka mbali na watoto. Habari hii inatoka huko Liverpool, England, ikisema Manchester United weka mbali na watoto ni shida, ndicho unachoweza kusema baada ya jana Jumapili kuichapa Liverpool kwao Anfield mabao 2-1. Wenger, Chelsea hatuwawezi. Ni kocha wa Arsenal Arsene Wenger amekiri hawataweza kuikamata Chelsea kileleni mwa ligi kuu ya England. Simba sisi ni mabao tu, nyie chongeni tunakuja, ni habari katika ukurasa wa mbele. Lakini Suarez aizamisha Real Madrid ni habari katika ukurasa wa 20. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti umeandika mikataba ya Owino Ndemla yafutwa Yanga Msuva stop. Ni kocha wa Yanga Hans Pluijm ambaye ni miongoni mwa makocha wachache wenye msimamo kwenye ligi kuu bara ameapa kwamba ndani ya mkataba wake na Yanga si Saidi Ndemla, Joseph Owino, Ivo Mapunda, Arub Chanongo, Amri Kiemba wala Shaban Kisiga, hakuna atakayevaa jezi ya Yanga. Aise Pondamali anamzuka mbaya, ni habari pia katika ukurasa wa pili. Ni kocha wa makipa wa Yanga Juma Pondamali alionekana kumzingua kocha mkuu Hans Pluijm kutokana na vituko vyake vya kucheza kiduku baada ya bao la kichwa lililofungwa na striker Hamisi Tambwe, ambapo Pluijm alilazimika kumvuta na kumwelekeza kwenda kutulia kwenye benchi lao, huku Pluijm akionekana kutofurahia vituko vya Pondamali. Nyie chongeni tu ni kauli ya Simba, ambapo jana Jumapili imepiga mtu mabao matatu pale Taifa na ikawakejeli Yanga kwa kuwaambia nyie chongeni, sisi tunapiga tu, mwisho wa siku kitaeleweka. Ukurasa wa tatu wa Fandesele amfuata Zitto Kabwe ni habari pia ambayo imechukua ukurasa wa pili na watatu, ikisema mkali wa vina vya hip hop nchini Afande Sele amejiunga rasmi na chama cha siasa cha ACT Tanzania akitokea chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika Manchester United weka mbali na watoto. Tumeiona pia katika ukurasa wa mwanzo. Luis Suarez aizamisha Real Madrid ni kutokana na magoli yake aliyoyafunga hapo jana, na habari hiyo inatutimishia uchambuzi wa habari zilizoandikwa katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Tukilitazama gazeti Bingwa, ukurasa wake wa mbele limeandika ubingwa Yanga. Muhimu asema haoni kikwazo, apanga mikakati mizito kupata pointi 15 kati ya 24. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili, na habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakishangilia ushindi dhidi ya Ruvu Shooting hapo jana, na Simba yatoa dozi. Ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Mata aizima Liverpool, Gerrard Alimo nyekundu, ni habari katika ukurasa wa 24. Azam yaiua Coastal ya ikaba ko Yanga ni habari katika ukurasa wa pili. Simon Msuva avujisha siri za Yanga ni habari pia katika ukurasa wa pili. Lakini zuia mauaji ya albino, toa taarifa kwa vyombo vya usalama ni msisitizo huo, ambapo gazeti la Bingwa pia linaonyesha katika kukemea mauaji hayo. Tukiingia ukurasa wa pili, Simba ya ua ni habari ambayo tumeiona pia katika magazeti yaliyotangulia. Msuva avujisha siri ni winga machachari wa Yanga Simon Msuva ametoa siri za ushindi wa mechi zao hasa za mikoani, akisema pamoja na mambo mengine mafanikio yao yametokana na mshikamano, kujituma kwao uwanjani na kusoma alama za nyakati za wapinzani wao. Azam yazidi kuikaba koo Yanga ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Inasema bao pekee lililofungwa na John Bocco katika dakika 32 limeiwezesha Azam kuzidi kuikaba koo Yanga katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuichapa Coastal Union bao 1-0 katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Na tukiingia katika ukurasa wa tatu, Tambwe awaachia Kavumbagu Msuva vita ya kiatu cha dhahabu. Huyo ni striker wa Yanga Mrundi Hamisi Tambwe amejiengua katika vita ya kusaka kiatu cha dhahabu na kusema amewaachia shughuli hiyo Didier Kavumbagu na Simon Msuva. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika kimya, Mata aizima Liverpool, Gerrard alimo nyekundu. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa. Simeone akunwa na bao la Fernando Torres.